Ya shule. Nataka tu nigonge kidogo kidogo moja moja ikwe dakika 4 nitoke. Ndugu yangu, mambo ya masomo mahali imefika si rahisi. Mimi mwenyewe umejua mwenyewe kama baba yake alikuwa mwalimu. Ndugu yangu, hata kama ulifika tu form 2, wachana hizi vitu za primary hapa. Uliingia secondary, ulikuwa kwa boarding ama day school. Ndugu yangu, mimi siwezi kublame teachers. Siwezi. Wewe mwenyewe uko na mtoto kwako, hata kumtuma ni shida. Kumtuma tu aendie maji tu kwa mama nani hawezi enda, alafu unampea mwalimu hata aende akumpee discipline, na mwalimu pia kuna mzigo yake. Ndugu yangu, iwezekani uko na mtoto, mtoto ni mwizi, huwezi weka simu chini. Ukiweka simu anaenda anauza, unamwambia tu dadi, dadi, tulia tu, na hujui ukimpeleka pale tena wao ndio wanachoma shule. Ndugu yangu, wewe kwa hii shule hii nini hii Gilgil, ule msichana alikuwa anatembea na mtungi. Ndugu yangu, wewe unaweza pata sasa, mwalimu angefanya nini? Msichana anatembea na mtungi anaenda kuchoma wenzake, alafu wewe mwenyewe unakuja unamwambia mwalimu, na mwalimu ni pastor. Wewe umeshasikia wapi mwalimu amechoma shule? Au ndio maguzu kule mpaka hapa walikuwa wanachoma shule, leo hii wamejificha hapa, kuna shule wanaweza choma. Sasa wanadunga watu visu, wanakuchukua simu yako. Ukiongea mbaya ndio wanakuja na nini? Hata kwa ndio nasema ndugu yangu, unaona hii tabia poa ama tabia mbaya, mtu anatoka naye kama yeye ni mdogo. Wengine wanavuta bangi, hata mama yake hawezi tambua huyu ni mama. Kwani katikati yenu hapa hukuona hata mtu anapiga mwalimu shule? Yeye mwenyewe because wengine ni wadogo, yeye kamwambia mwalimu, mwalimu anasema good morning, watu wanasimama, yeye anakaa chini. Mwalimu madam akaenda kuongea na yeye, yeye anashika madam hivi. Huyu mtu kama huyo hawezi choma shule. Siku hizi pia kuna mambo ya kurepeat. Wanapeleka tu danda danda, mtu anaingia form 1, yeye ni danda form 2, shule ni ngumu, ajui chochote, hata CRE ajui, physics ajui, maths ajui, jog sasa ni ngumu, rocks and mineral anasikia ni kama kuku anasikia maji
Na math.
Ajui hata periodic table ni nini. Alafu ndio unapea mzigo kama huyo, unapea mwalimu aende nayo. Mwalimu akimchapa kidogo, government walitoa mambo ya discipline, kuchapa watoto kuchapwa. Alafu unakuja unasema mwalimu ni mbaya. Nataka kumwambia wale watoto wanachoma shule, ndugu yangu, hata mimi Ken Songa Songa nilitoka 2014, lakini nje ni ngumu. Sisi wangu, ng'ang'ana usome upate certificate, urudi naye hapa tutafute kazi, because tunang'ang'ana kupeleka Ruto one day one day mpate kazi. Hapa ni ngumu, wazazi wanalala njaa. Mama anauza ng'ombe moja, we usome. Mama ana certificate, anang'ang'ana ukuwe na certificate, na uoni bado unatembea na kibuyu ukichoma wenzako. Unaleta shetani kwa nyumba yako, kwa boma yako. Alafu ukishapata mtoto utapata kama sasa wewe umeshaa mtoto na unaona mtoto ni ako na tabia mbaya na hujui ulichoma watu shule, umesahau ndugu yangu. Alafu mtu anakuja hapa ana blame single mothers. Ndugu yangu, mtu kama mimi babangu alikufa kitambo, nikabaki na mamangu. Huyo mama alinipea discipline ya kutosha. Hiyo ndio reason hata sigara nasikia, pombe hata sijui inakaa aje, hata bangi sijui. Because kulingana na discipline nilipewa na huyo mama yangu, leo hii bado namtambua. Unajua hata kukaa na watu vile tuko hivi. Mtu ana discipline hata katikati ya watu hapa tunamuona tu. Ndugu yangu, wanaume wengine hata mtoto ajui amefanya homework. Ajui. Mama ndiye anaangalia mtoto asubuhi, unasikia mama nani? Wewe wacha mtoto aende. Meeting pia waendangi. Wanaume waendangi meeting za pale pale sija waendangi. Waendangi. Mama ndio unasikia mama nani amuka aende na huyo mtoto. Tujakataa wanachukua wanalipa school fee. Lakini wanaume tuchukue responsibility. Nikiingia kwa mada ya Babu Owino. Sisi Wajaka tumechoka na kulia.